What we do. But he's okay.
Yeah, very okay.
Oh my goodness, he's a skinny baby.
The boy is okay.
He's fine.
Karibu na shule ya Bonanza, ambapo jioni hii dereva wa shule yangu akitokea kazi amepata mtoto amewekwa karibu na kioski inasukiwa nywele hapa. Akasikia mtoto akilia, akachukua akaita the deputy teacher Rispa, wakakuja na walimu wote kwa sababu bado walikuwa shule marking the exams. Na mimi nikitoka Nairobi kupeleka mtoto nilikuwa nimepeleka nikawakuta hapa. Ndio tukajadiliana vile tutafanya, tukaona tuite Sikeli atupatie advice, na tunafurahi amekuja. Na nitasema tu kama yeye is very unfortunate kutupa kiumbe kama hiki. Mtoto huyu angelala hapa, kuna a lot of stray dogs around, pengine angeliwa na umbwa, mtoto ambaye hana hatia. Mimi nitasema akina mama wale wanajifungua na wasichana wadogo, usione aibu, afadhali uombe msaada ukiwa na mtoto kuliko kutupa, kwa sababu kuna watu wako tayari kusaidia. Kwa hivyo it is not right. Kaa na mtoto, sema nimekwama, na bila shaka watu watakusaidia, kwa sababu huyu mtoto kwa sasa anakula chakula kidogo sana, watu hawezi shindwa kukusaidia, ni vile watu hawezi kuomba msaada, wataka kuomba msaada. But I also talk about the mental, this is a mental health month, na watu wako na shida nyingi za kiakili.